Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna wingu la huzuni ambalo linaendelea kutanda sasa hivi hapa nchini Kenya ndani ya Police Service baada ya ajali mbaya ya barabarani ambayo ilitokea kwenye barabara ya kutoka Nairobi kuelekea kule Nakuru. Na ni katika hiyo ajali, watazamaji wangu, ambapo magari 9 yaliweza kuhusika kwenye hiyo ajali, ikiwemo gari la mmoja ya wabunge wa UDA ama mwakilishi wa wadi kutoka kule maeneo ya Uasin Gishu County, na pia gari ambalo lilikuwa linamsafirisha CCIO kutoka kule Nyandarua County. Na kwa bahati mbaya, mtazamaji wangu, huyu CCIO ama mkubwa wa ma-DCI kule Nyandarua County aliweza kupoteza maisha yake papo hapo. John Rioba, Mungu azidi kuiweka roho yake mahali pema peponi, na sisi kama BM Daily Politics tunaiombea familia yake iweze kuwa vumilivu wakati wanapitia hiki kipindi kigumu, na Mungu aendelee kuwafariji na kuwatia nguvu. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, ningependa kuomba we kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali ni kwamba kuna ajali mbaya ya barabarani ambayo ilitokea kwenye barabara ya kutoka Nairobi kuelekea kule Nakuru kwenye eneo la Karai, ambapo magari 9 yaliweza kugongana pale yakaweza kulaliana, na katika hiyo ajali, kwenye hiyo ajali ambayo ilisababisha magari 9 ziweze kugongana, alikuwemo mbunge ama mwakilishi wa wadi kutoka kule Uasin Gishu County, Regina Chumba, ambaye tunapozungumza sasa hivi anasema ya kwamba anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi baada ya kupata majeraha kwenye kifua chake. Lakini ni habari za kuhuzunisha watazamaji wangu kusikia kwamba CCIO ama mkubwa wa ma-DCI kutoka kule Nyandarua County alipoteza maisha yake papo hapo. Kuna habari ambazo mtazamaji wangu ningependa kusomea hapa kutoka kwa MCA Regina Chumba kutoka kule Uasin Gishu County. Akichapisha hizi habari bado alikuwa yumo kule hospitalini jijini Nairobi. Aliandika na kusema ya kwamba I was involved in a road accident at Karai along the Nakuru Nairobi highway. We were 5 in my vehicle and by God's grace we were all safe and recovering at Aga Khan Hospital. We thank God for his protection and extend our heartfelt condolences to the family of the Nyandarua County Criminal Investigation Officer John Rioba and 2 others who lost their lives in the tragic 9-vehicle crash at Karai. We also wish all those injured a speedy recovery. So watazamaji wangu, watu kadhaa waliweza kupoteza maisha yao. Kando na John Rioba kuna watu wengine wawili ambao inasemekana walipoteza maisha yao papo hapo, huku wengine wakipokea majeraha ama wakikwepa na majeraha, kama tu vile ambavyo Regina Chumba, mwakilishi wa wadi kutoka kule Uasin Gishu County, aliweza kunusurika iko kifo na kuumia, na sasa hivi anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa maofisa wa polisi wakizungumza baada ya hii ajali mbaya ambayo iliweza kugharimu maisha ya mmoja ya wakubwa wao. Kabla sija kuwekea ujumbe, ningependa kukukumbusha tena mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Good morning. My name is Wilson Sigei, Sub-County Police Commander, Naivasha. I'm reporting a motor accident which occurred along Naivasha and Nairobi Road at the area of Karai, involving one truck, Sinotruk KDX 548 X, which was being driven downhill from Kinungi towards Naivasha. Unfortunately, it lost control and rammed into other several vehicles, amounting to 7 vehicles. And Unfortunately, one of the vehicles was being driven by a county criminal investigative officer from Nyandarua, Mr. John Rioba, SSP of police. And unfortunately, we lost him on the road. And we had four other serious injuries of persons from different vehicles. And the officer who was on his way to Nairobi, unfortunately tried to move to give way for the vehicle, the lorry which was under, it was out of control, but it was unfortunately it ramped onto him and several other vehicles. And the other persons who were injured are under medication in Naivasha Hospital, others in Nairobi, Aga Khan Hospital. Thank you.
Unaweza waambia madereva nini kuhusu barabara na?
So the whole safety of the all vehicles on the road largely depends on the driver. So at most all times, the driver must ensure the roadworthiness of the vehicle before engaging the move driving along the road. Because largely a vehicle which is out of control really make risks to all other persons on the road. So most drivers have to ensure they are having control over their own vehicles and ensuring their roadworthiness. Thank you.
Sasa umegusa kuhusu huyu MCA pia?
No, I could not be able to identify directly their names.
But you can affirm that there was an MCA.
Yeah, there was an MC.
Make it formal now.
Also, we had one of our political leaders from Uasin Gishu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, hatimaye polisi wamevunja kimya kuhusiana na hilo tukio ambalo liliweza kutokea kwenye barabara ya kutoka jijini Nairobi kuelekea kule maeneo ya Nakuru kwenye eneo la Karai, na wameweza kudhibitisha ama kuvunja kimya kuhusiana na kifo cha mmoja wao ambaye ni John Rioba. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Wacha tuendelee kuwaombea wale ambao wanaendelea kupokea matibabu kule hospitalini baada ya kupata majeraha waweze kupata uponyaji wa haraka. Alafu lingine ni kuendelea kuwakumbuka familia, jamaa na marafiki za John Orwoba pamoja na wenzake wawili ambao waliweza kupoteza maisha yao kwenye hiyo ajali mbaya ya barabarani. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi watazamaji wangu, sijui mko na ujumbe gani kwa familia, jamaa na marafiki za waliopoteza wapendwa wao kwenye hii ajali mbaya barabarani, na pia kwa wale ambao waliweza kuepuka na majeraha akiwemo mwakilishi wa wadi kutoka kule Uasin Gishu County Chumba, Regina Chumba. Uko na ujumbe gani kwao? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.